Ya mwisho ina maana standby. Sasa standby ndipo mahali ambako tulipo hapa na ambako tunapoendelea kujifunza juu habari za Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini. Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini. Sasa hapa kwenye standby hapa tuliangalia mara ya mwisho, wale wanaotufuatilia tulishaanza tayari kupaangalia kwenye neno standby, tukiwa ina maana utayari. Utayari, maana ya neno standby maana yake ni utayari. Maana neno standby maana yake ni utayari, ni utayari. Sasa hapa kwenye utayari tulianza kuangalia kipengele cha kwanza, tulianza kuangalia tafsiri ya neno utayari. Standby, tulianza kuangalia tafsiri ya neno utayari. Hapo ndipo tulipoanza tafsiri ya neno utayari, na tuliweza kuangalia neno utayari lina tafsiri kubwa mbili. La kwanza, neno utayari lina tafsiri, nasema kwa Kiingereza readiness. Sasa readiness maana yake ni kuwa tayari kutumia, ni mtu ambaye yuko tayari kutumika au kutumiwa, ndio tunasema ready. Sawa sawa, readiness. Sasa maana yake tunapotafsiri kwamba Roho Mtakatifu yeye aliye tayari kutumiwa wakati wote wa matatizo au katika dharura. Tunaona Isaya sura 38 ule mstari wa 20, unaona Isaya anayeongea maneno haya, Bwana yu tayari kunipa wokovu. Bwana yu tayari kunipa wokovu. Sasa ili upate wokovu, ndipo anasema kwa vinubi, kwa vinubi tutazimba nyimbo zangu, sifa zote za maisha yetu nyumbani mwa Bwana. Kwa kuwepo nyumbani mwa Bwana, maana yake Bwana atatekeleza ule utayari wake wa kumpa wokovu. Lakini pia ukasoma Zaburi 119 ule mstari wa 173, pia unaweza ukaona maombi ya mwandishi wa Zaburi, anasema mkono wako na uwe tayari kunisaidia. Sawa sawa. Kwa hiyo anaomba mkono wako uwe tayari kunisaidia, maana nimeachagua mausia yako. Kwa hiyo tunaona Bwana yupo tayari. Utayari wa kwanza nimesema readiness, lakini utayari wa pili, tafsiri ya pili ya utayari wa pili ina neno inasema assistance. Sasa assistance maana yake ni kuwa tayari kutoa msaada wakati wowote unapohitajika. Sawa sawa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko tayari kutoa msaada wakati wowote unapohitajika. Ukasoma ile Zaburi 46 ule mstari wa kwanza, tukasoma pia Matendo ya Mitume sura ile ya 26, tukaona ule ushuhuda wa Mtume Paulo wa jinsi gani ambavyo Bwana alikuwa tayari na Bwana aliweza kumtokea na kumsaidia katika kipindi kigumu sana cha tishio lake la kuuawa. Lakini Zaburi ya 46 inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo Bwana yuko tayari kutoa msaada kwako. Amina pendwa. Roho Mtakatifu yuko tayari kutoa msaada kwako. Lakini ukasoma pia Zaburi 121 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa pili, kwenye Zaburi 121 unaona pale anasema nikainua macho yangu kuitazama milima, msaada wangu utatoka wapi? Sawa sawa. Yeye mwenyewe anasema, anajijibu, msaada wangu huu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo tunaona kumbe Mungu yuko tayari kukupa msaada wakati ule unapohitajika. Wewe unapohitaji, Roho Mtakatifu yupo. Sasa leo nataka tuingie kwenye kipengele cha pili ambacho ndio tutatembea nacho karibu wiki yote. Kile kipengele cha pili tutakachotembea nacho wiki yote hii kinachoeleza sifa za Roho Mtakatifu katika utayari. Sifa za Roho Mtakatifu katika utayari. Tukishamaliza tafsiri, nataka tutakuwa tukiziangalia sifa za Roho Mtakatifu katika utayari. Tumeshaona kwamba Yohana anapoandika maneno ya Yesu, nami nitamuomba Baba naye atawaletea au atawapa msaidizi. Msaidizi katika tafsiri nyingine ambayo tunaiona ya standby, maana yake Roho Mtakatifu yu tayari. Sawa sawa. Sasa huo utayari wake una sifa gani? Yaani Roho Mtakatifu ana sifa gani ya kuwa tayari wakati wote kwenye maisha yako? Ana sifa gani ya utayari katikati ya maisha ya muamini? Amina wapendwa. Ana sifa gani ambazo zinamwezesha kwamba sasa awe tayari katika maisha yako? Ziko sifa kuu nne ambazo tutakuwa tukizipitia na kuziangalia, na leo tutakwenda kuangalia sifa moja tu. Ziko sifa kuu nne ambazo zinaelezea uungu wake, lakini pia zinaelezea utayari wake. Hizo sifa kuu nne zinaelezea uungu wa Roho Mtakatifu, na ndio sifa za Mungu, na pia zikielezea uungu wa Roho Mtakatifu, lakini pia zikielezea utayari wake. Kwenye sifa hizo ndio zinamfanya, yani ndio zinafanya unapopita katika shida, unapopita katika majaribu, Roho Mtakatifu awe tayari kukusaidia. Kwa sifa zipi? Amina pendwa. Na sifa ya leo ya kwanza ambayo nataka tukaiangalie leo, ambayo inasema neno, kuna neno linasema ni omnipotent. Omnipotent kwa Kiingereza. Sifa ya kwanza ya uungu ambayo kama ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, hiyo ndiyo sifa ya uungu. Ni sifa ambayo mwanadamu hawezi kuwa nayo. Na sifa hii, ziko sifa kuu nne, na leo naanza sifa ya kwanza. Sifa ya kwanza ambayo inafanya Roho Mtakatifu kuwa una utayari ni sifa yake ya omnipotent. Sasa inawezekana umekuwa ukijifunza sifa hii kwa kumwangalia Mungu Baba au kwa kuangalia tu neno Mungu, lakini kumbuka, ukisema Mungu maana yake nilikwambia tayari umeshasema Mungu Baba. Ukisema neno Mungu tayari umeshasema Mungu Mwana. Ukisema Mungu umeshasema tayari Mungu Roho Mtakatifu. Sawa sawa. Sasa hapa nataka tumwangalie sasa sifa hii kwenye ile sehemu ya tatu au ule uungu au nafsi ya tatu ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Sawa sawa. Anahusikeje katika sifa ya omnipotent? Sasa omnipotent maana yake nini? Omnipotent maana yake ni Mungu mwenye nguvu. Kwa sifa ya kwanza ambayo inamfanya kwa Roho Mtakatifu awe tayari kukusaidia ni kwa sababu ya ile nguvu alionayo. Ni mwenye nguvu, ni Mungu mwenye nguvu. Sasa nataka tusome maandiko, kile kitabu cha Luka Mtakatifu kuanzia mstari wa 34 mpaka ule mstari wa 35. Luka Mtakatifu mstari wa 34 mpaka 35. Biblia inasema, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili maana sijui mume? Mstari wa 35. Sema, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Sasa wengi huwa wanafikiri kwamba kazi au Roho Mtakatifu, kazi na Roho Mtakatifu ana kazi yake inaanzia pale kwenye Yohana 14. Wakati Yesu anapomtambulisha, nani nitamuomba Baba naye atawaletea msaidizi, wakijua Roho Mtakatifu hakuwepo. Na kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuja baada ya Yesu, sio kweli? Tuko sawa sawa? Tunaona hapa, na nitakuja kuelezea vizuri nitakapofika kwenye sifa nyingine pale, lakini nataka nikupe tu kitu fulani uweze kukielewa. Yaani Roho Mtakatifu alikuwepo hata kabla Yesu Kristo hajauvaa huo mwili. Amina wapendwa. Unaona, Yesu Kristo alikuwepo, yaani kabla ya Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo hajauvaa ule mwili wa kibinadamu, hapa Yesu Kristo uweza au kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuko sawa sawa? Kwa ina maana pasipo Roho Mtakatifu Mariamu asingebeba mimba. Pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana hapa anasema Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Atakuja hivi hivi? Hapana. Anapokuja juu yake anakuja na kitu kinachoitwa nguvu. Sawa sawa? Anasema, ndio maana hapa anasema na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Haleluya.
Amen.
Wangapi wananielewa? Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu mwenye nguvu. Kama alivyo Mungu Baba, kama alivyo Mungu Mwana, Roho Mtakatifu ni Mungu mwenye nguvu. Sasa nguvu ina tafsiri ya mambo mawili ambayo nataka tuiangalie. Tafsiri ya neno nguvu kwa kifupi, tafsiri ya neno nguvu inahusisha uweza, uwezo, sawa sawa. Kwa hiyo nguvu maana yake ni uwezo. Kwa hiyo tunaona tafsiri ya kwanza ya neno nguvu ni uwezo. Sasa hapa tunamwona Roho Mtakatifu ni Mungu mwenye uweza wote. Tuko sawa sawa? Ni Mungu mwenye uweza wote. Kama Mungu, kama sifa zake ni Mungu mwenye uwezo wote. Ndio maana ana sifa ya utayari, maana ana uwezo wote. Sasa ukasoma kwenye Mathayo 1:18 ni habari ile ile ambayo tunaiona kwenye Luka ambayo nimetoka kuisoma, lakini kwenye Mathayo 1:18 inaelezea kwa namna tofauti. Amina pendwa. Ni habari ile ile ya Bikira Mariamu. Unaposoma Mathayo 1:18 inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya pendwa. Kwa hiyo hapo unaona inatumika neno lingine ambalo likielezea nguvu ile ile. Kwa hiyo tunaona Biblia inasema Mariamu atachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nguvu ni uwezo, sawa sawa.
Amen.
Nguvu ni uwezo, na uwezo huo anao Roho Mtakatifu. Ana uwezo wa utayari wakati wowote anapohitajika katika maisha yako.
Amen.
Lakini tafsiri ya neno la pili la nguvu ni mamlaka. Haleluya pendwa. Tafsiri ya neno nguvu la pili ni mamlaka. Sasa mamlaka. Tafsiri ya neno nguvu ni mamlaka. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake, nanyi nimewapa mamlaka. Na Yesu anaongea na Paulo anaongea, mmepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Sawa sawa.
Amen.
Mmepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Maana yake ni mamlaka, ni mamlaka. Sasa mamlaka hayo ya kukanyaga nyoka na nge yanatoka wapi? Hauwezi kuyapata mamlaka hayo bila Roho Mtakatifu. Tuko sawa sawa?
Amen.
Na sasa ina maana kitu gani? Kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu mwenye mamlaka yote ya kiutawala. Yaani ana mamlaka yote ya kiutawala, ndio maana ana uwezo wa kurekebisha, kufanya kitu chochote kiende tofauti, kifanyike tofauti, sababu ya yale mamlaka aliyo nayo. Ngoja nikwambie, mtu mwenye mamlaka, mfano tunaye rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunasema ni kile kiti cha urais ni kiti chenye nguvu, na nguvu iliyopo kwenye kiti cha urais ni ule uwezo, na nguvu iliyopo kwenye kiti cha urais ni yale mamlaka. Ya pili, tuko sawa sawa? Kwa hiyo maana yake rais ana mamlaka, na ana mamlaka makubwa sana. Ana mamlaka ya kuamuru wao uchukuliwe sasa hivi uwekwe gerezani bila kuulizwa na yoyote. Tuko sawa sawa? Ana mamlaka ya kuamuru chochote na kikatokea bila kuulizwa. Ni mamlaka ya kiti cha urais. Sawa sawa?
Amen.
Sasa huyu Roho Mtakatifu ana mamlaka ya kiutawala. Yeye ni Mungu Sawa sawa, ni kiongozi zaidi ya viongozi. Yeye ana mamlaka ya kiutawala. Unaposoma Waefeso 4:11 mpaka 12, Paulo anaeleza yale mamlaka yake. Mamlaka yake. Paulo anaeleza mamlaka yake. Anasema naye alitoa wengine kwa mitume na wengine kwa manabii na wengine kwa wainjilisti na kuwa wachungaji na waalimu. Unaweza kuona haya ni mamlaka ya kiungu ya kuchagua viongozi, ya kuteua viongozi. Kwa sawa sawa, ya kuteua. Mimi hapa ni mchungaji. Kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu nimeteuliwa kuwa mchungaji. Tuko sawa sawa. Wewe ni mwinjilisti, kwa mamlaka ya nguvu ya Roho Mtakatifu umeteuliwa kuwa mwinjilisti. Haleluya pendwa. Kwa hiyo hii ina maana kuna mamlaka ya kiutawala ambayo iliyopo ndani ya Roho Mtakatifu ya kuteua kimamlaka ya kiutawala, kuteua na kusimamia vitu. Kama anaweza akateua mitume, kama anaweza akateua wainjilisti, kama anaweza akateua wachungaji, kama anaweza akateua walimu, manake ana mamlaka. Usifikiri Roho Mtakatifu kama hana nguvu. Unajua huwa tunamtazama kama yaani pale unapoambia wala msimzimishe Roho Mtakatifu, unafikiri kwamba yani Roho Mtakatifu kama ni kitu kinyonge kinyonge hivi. Sio hivyo. Tuko sawa sawa. Amina wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Ana mamlaka. Jana pia niliwaambia unaposoma Matendo ya Mitume sura ile ya 5 unakutana habari za Anania na Safira. Hawa watu wanamdanganya Roho Mtakatifu. Tuko sawa sawa. Wanamdanganya Roho Mtakatifu, wanauza kiwanja, wanagawana ile. Ukisoma kwa ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5 unaweza kaona pale wanauza kile kiwanja. Kitu gani unaona pale? Kuna maneno anayaongea Petro kwamba hivi mmemdanganya nani? Roho Mtakatifu. Kitu gani kilichotokea pale? Yaani pale pale kwa mamlaka na nguvu ya Roho Mtakatifu wale watu walipoteza maisha pale pale. Anania na Safira walikufa. Tuko sawa sawa. Kwa ina maana kama vile ambavyo tunamuona Mungu Baba kwenye Agano la Kale akiwateketeza watu waliokuwa kinyume naye, ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu ana mamlaka ya kuamuru ukateketea au chochote kikatokea katika maisha yako. Halo? Tuko sawa sawa? Kama vile ambavyo Mungu Baba alivyokuwa na mamlaka ya kuwateketeza wakina Kora na wakateketea, ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu akawa na mamlaka ya kuwamaliza Anania na Safira, na ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu ana mamlaka hata juu ya maisha yako. Tuko sawa sawa? Ndio maana yupo tayari. Sasa kwa tafsiri hizi mbili hapa nasema hivi kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu mwenye uwezo usio na kikomo. Unachotakiwa ukielewe. Yaani Roho Mtakatifu ni Mungu mwenye uwezo usio na kikomo. Yaani uwezo wa Mungu hauna kikomo. Uwezo wa mwanadamu una kikomo. Uwezo hata wa rais mwenyewe una kikomo. Mfano, rais hawezi kuwa na uwezo katika nchi ya Kenya. Halo? Hata akitoka hapa na bendera, akifika pale mpakani, bendera yake inakunjwa. Sasa maana pale kuna mamlaka mengine ya nini? Ya kiutawala. Sasa mbunge hawezi kuwa na mamlaka dhidi ya jimbo lake. Akitoka kwenye jimbo lake akienda mahali pengine, bendera inakunjwa. Kwa hiyo kila mwanadamu ana sehemu tu ya mamlaka katika sehemu fulani, lakini huyu Mungu yeye Roho Mtakatifu yeye ana uwezo usio na mwisho, ana uwezo usio na kikomo. Maana yake ni nini? Yuko tayari kukusaidia wakati wowote ule, kwa sababu ya ule uwezo usio na kikomo. Utakapoamua sasa Roho Mtakatifu kuchukua nafasi, uwezo wake yeye hauna kikomo. Haleluya pendwa. Tunasoma kwenye Luka 1:38 katika habari ile ile ambayo tulikuwa Tunasoma habari sasa hapa tunasoma habari ya Elizabeti. Anasema tena 36 mpaka 37. Inasema tena, tazama jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba. Hapo alikuwa anaongea na Mariamu, sasa anaongea habari ya Elizabeti, anaongelea habari ya Elizabeti hapo. Anamwambia tena, tazama jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi wake huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Unaona hapo hiyo? Aliyeitwa tasa, ambaye alikuwa hana uwezo, ambaye hawezi kuzaa, muda wa kuzaa umepita, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Elizabeti anazaa. Haleluya pendwa. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utabeba mimba na utazaa. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, hata kama umri wako wa kuolewa utaolewa, ukikubali kumtumia Roho Mtakatifu kwamba yeye yuko tayari, kwa utayari wake, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana kwenye 37 inasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi mnanielewa? Wangapi mnanielewa? Yako mambo mengi unayoyapitia ambayo unaona kama hayawezekani. Yako mambo mengi, inawezekana ni magonjwa. Wanasema ugonjwa huu hauna dawa, hautibiki. Yuko Roho Mtakatifu aliye tayari kukusaidia katika tatizo lako. Unapita kwenye shida ambayo wamesema hii haina majawabu, lakini uwezo wa Roho Mtakatifu hauna kikomo.
Amen.
Hauna kikomo. Kama aliweza kumwezesha Elizabeti akapata mimba aliyetasa, Elizabeti akapata mimba aliyo mzee, kikomo chake cha kuzaa kilikwisha pita na maziwa yalisha kunyonyesha yalishaanguka, alikuwa hawezi kuzaa, mbegu zake nani zake za kimwili zilikuwa, homoni zake zimekwisha kufa, hazina uwezo wa kutenda na kutekeleza, akapatikana mtoto. Lakini Roho Mtakatifu kwa uwezo wake usio na kikomo akauisha tena homoni zake, akauisha tena maziwa, akauisha tena. Na baada ya hapo Elizabeti katika uzee wake anabeba mimba, katika uwezo wake, katika uzee wake ananyonyesha.
Amen.
Kama aliweza kumwezesha Sara aliyefika mwisho wake wa kutunga mimba na kuzaa, hata malaika anapoambia kwamba anapomwambia Ibrahimu ya kwamba mke wako atabeba mimba, Sara alicheka, maana alijiona yeye tayari ule muda wake wa kuzaa umepita. Lakini katika mambo yasiyowezekana, ukimtumia Roho Mtakatifu aliye tayari kusimama kwa ajili yako, hakika litawezekana, maana yeye ni mtenda miujiza.
Amen.
Haleluya, haleluya. Unapita kwenye jambo gani ambalo kwako wewe haliwezekani? Unapita kwenye ugonjwa gani wamekwambia ugonjwa huu hauna dawa? Hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa. Dawa yuko Roho Mtakatifu aliye tayari kwa ajili yako. Ukimruhusu yeye anafanya kazi.
Amen.
Haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Lakini hili pia lina maana Roho Mtakatifu ni Mungu mwenye nguvu isiyozuilika. Halo? Yaani huyu sio tu haina kikomo, lakini ile nguvu ya Roho Mtakatifu haizuiliki. Maana yake ni sawasawa unazuia maji kwenye mto yasipite. Nataka nikwambie utasombwa na maji. Huwezi kuizuia nguvu ya Roho Mtakatifu ikitaka ipite mahali. Na hiyo tunaona kwenye Matendo sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekosti, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Unasikia hapa? Haleluya wapendwa. Unaona ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Unaona toka mbinguni ule uvumi, uvumi wa upepo, upepo wa nini? Wa nguvu, ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote walikuwa wameketi. Sasa kukawatokea, anasema kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, ukawakalia kila mmoja wao, wote Jazwa Roho Mtakatifu. Kinachozungumza hapa ni habari ya Roho Mtakatifu na nguvu zake. Nguvu ya Roho Mtakatifu nasema ni dunamis, ni nguvu isiyozuilika. Dunamis ni nguvu ambayo haizuiliki, ni nguvu ambayo ikipita, wapendwa, inapita popote, ina uwezo wa kupenya popote. Inaweza ikapenya kwenye ukuta, inaweza ikapenya hata kwenye mwili wako, inaweza ikapenya mahali ambako hapapitiki, lakini nguvu ya Roho Mtakatifu yenyewe itapita na itapenya. Nguvu ya mwanadamu ina sehemu na kikomo, lakini nguvu ya Roho Mtakatifu haina kikomo. Nguvu ya Roho Mtakatifu haizuiliki. Simama pale ulipo. Nikaribishe waimbaji waje hapa mbele, watatuongoza kwenye pambio kwa ufupi, watuongoze kwenye pambio kwa ufupi, tukamsifu Mungu kwa ufupi, na kisha baada ya hapo twende tukamwabudu Mungu kwa ufupi, tukamwabudu Mungu wetu kwa ufupi. Alafu kisha mwabudu Mungu kwa ufupi hivyo hivyo, mwambie, muombe, hitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Omba habari ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Hitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Hiyo ndio iliyo hitaji lako kubwa. Usiombe kitu kingine. Ukipata nguvu ya Roho Mtakatifu umepata yote. Yote unayotaka yapo ndani ya nguvu. Baba, tunakuja mbele zako siku na wakati uliokubalika. Umetuleta tena katika hema yako takatifu na kuwa na fursa njema ya kuweza kukusifu wewe, kukuabudu wewe, kukuomba wewe, kukutolea wewe na kusikia neno lako. Na sasa Baba, tunafika mwisho wa ibada hii. Naomba Mungu wa majeshi, Bwana, uwatangulie watu wako wanapoondoka mahali hapa, katika uelekeo wowote watakaoelekea. Mungu, naomba Bwana ukapate kuwa pamoja nao. Na sadaka hizi ambazo Mungu tumenyoosha mikono yetu na kukutolea wewe, na kusihi Mungu wa majeshi, Bwana ukapate kwenda kuzitakabari. Ni katika jina la Yesu Baba tunakuomba wewe. Sote tuseme amen. Amen. Basi.